Yaani chochote ambacho ulishawahi kudanganywa mpaka kufikia umri huo ni kipi ambacho nakikumbuka?
Yaani sasa kudanganywa, si tunadanganywa kila siku, yaani nakumbuka vote, yaani kila siku si watu tu mnadanganywa, kila siku
Kipi
Kitu kimoja
tunadanganywa.
ambacho kinakuuma yani mpaka kukumbuka unasema nilikuwa mjinga yani?
ambacho
Wengi wameshai kunidanganya, lakini wewe ambao umenidanganya ni kitu kikubwa kuliko wenzake.
Eh.
Ni wewe ambaye alinidanganya kipindi mdogo mdogo nasoma. Kwa nilikuwa naye kwenye mahusiano. Yaani sijaona chochote kibaya, simu yake anakupa muda wote, yani ushirikiano. Yaani hakuna chochote kibaya unakiona kwake, simu yake unashika muda wote, picha zake unakagua hivyo. Kumbe mtu ana wanawake 100, kila mwanamke ana laini yake. Kwa ile ambao nilikuja kujua tu kila mwanamke ana laini yake na simu yake, yani ana visimu vingi vingi, kila mwanamke ana laini yake.
ulikuja kujuaje?
Yani ile ambao unaona hakuna chochote ni laini yako wewe peke yako, mwingine naye ana laini yake, yani hivyo.
Ulijuaje?
Yani amna, yani sijui ilitokea tu marafiki zake. Kuna rafiki yake mmoja alikuwa ananitaka, kwa akawa ananitongoza. Sasa ile katika kunitongoza akaona njia ya kunikubali, ndo akaanza kuniambia siri za rafiki zake. Akaanza kuniambia huyu yupo hivi na hivi, huyu yupo hivi na hivi. Akaanza kuniambia. Sasa ile kuniambia mimi si nikapuuzia, nikasema huyu mtu hawezi kuwa hivyo, mtu wa watu mpole mstaarabu atakuwaje hivyo. Lakini mwisho wa siku nikasema ngoja nifanye kama vile uchunguzi. Fanya uchunguzi, mwisho wa siku ndo nikaja nikajua sasa.
Baada ya kujua mkaachana au ilikuwaje mpaka mkaachana?
Yaani alikufa.
Ah ah.
Hatukuachana, alikufa. Tulikuwa naye miaka mingi. Akaja akafa.
Yaani mlikufa mkiwa bado kwenye mahusiano.
Alikufa tukiwa kwenye mahusiano, lakini yale mahusiano sio yani yale ya userious, yani kama vile
Alikufa kufaje yani kifo chake kwa?
alipata tu ajali ghafla, yani ghafla tu mtu ampata ajali. Yani sasa hiyo tunawasiliana vizuri, yani mtoto ametoka anasema jenda hapo juu mara moja, ile anaenda anarudi akapata ajali akafa hapo hapo. Yani ghafla tu sana.
Pole sana.
Ni ghafla futa, sio siku nyingi sana. Miezi kadhaa amekufa, miezi kama miezi miwili tu mpita mmoja, yani juzi.
Sawa, mimi nataka uniambie kwamba ulishawahi kutapeliwa?
Wewe yani tu hicho tu ndo nakumbuka. Kutapeliwa nishai kutapeliwa kama 100,000 na hivi.
Ilikuwaje?
Yani sijui, yani ilikutana hivi, yani ni mtandaoni nilikutana na mtu FB. So yule mtu FB tukawa marafiki muda mrefu, yani ikapita kama mwezi hivi, sijui miezi mingapi. Sasa ikafika mahali akataka, alikuwa ni mtu wa nje, sijui ni Kenya, ilikuwa ni mtu wa Kenya. Akataka atume hela huku Tanzania. Sasa alivyotaka kutuma hela huku Tanzania, akaniambia kwamba ameenda benki. Akaniambia ameenda benki. Sasa kuna jinsi ya kutuma zile hela ambazo unatakiwa ulipie sasa, yani kama sijui ananiambia sijui mara mkuu wa ile benki asaini kwamba kuna hela zinatoka kule zinakuja nchi nyingine. Mara sijui yani ile makaratasi kusainiwa, mara sijui unatakiwa utume bando ili wa sijui wa scan sijui wafanye, yani vitu vingi vingi tu. Kwa hiyo zile hela ambazo zinatakiwa kulipiwa pale sio za huku, za kule kwao kule hazifai, unatakiwa ulipie za Tanzania ili waamini kwamba hela zinafaje zinakuja huku Tanzania, maana hela za kule ni tofauti, zikifika huku uweze kubadilishiwa.
Ukamtumia shilingi ngapi?
Basi ile ndo akawa nakwambia basi tume 7,000 hapa hivi tuweke MB ambazo sijui zitafanyaje, basi unatuma. Basi zimepelea MB chache, sijui tuma sijui 17,500. Mara sijui hela ya huyu mkuu hapa hivi anataka kusaini hapa hivi. Kwa hiyo unataka tumlipe ili aweze kusaini ili uweze kutuma, maana tuweze kutuma hivi hivi. Tuma sijui 22,000 mia ngapi. Mara sijui yani hiyo ni vitu ni vingi vingi tu, ukituma hii anakuambia mara hichi.
Kwa hiyo mwisho wa siku ukajikuta umetuma shilingi ngapi?
Nikajikuta yani mwisho wa siku yani zile zinazidi tu, kwa sababu mpaka kuja kushtuka, sijui unakuwa wamekuteka akili mpaka kuja kushtuka imeshafika laki kama na 30 na hivi.
I say pole sana.
Imekisha kuja kufika hela nyingi. Kwa hiyo hivyo, alafu sasa baada ya kushtuka, yani afu sasa yule ambaye alikuwa anataka kukutumia hayupo tena, sio amesema kwamba yeye kazi ameiacha benki. Kwa hiyo unakuwa unaongea na yule mkuu wa benki na namba zao, unakuwa unaongea naye WhatsApp na namba zao za WhatsApp pale wameweka DP benki. Hilo jina la benki sijui ni benki ya huko nje, sijui ni jina gani.